Maofisa wa usalama wanamzuilia mshukiwa mkuu aliyehusishwa na unyanyasaji wa dereva wa kike katika barabara Wangari Maathai hapa Nairobi mapema wiki iliyopita. Zacharia Nyaora ambaye amekuwa akisakwa na maofisa wa CID hatimaye amekamatwa katika eneo la Isebania katika mpaka wa Kenya na Tanzania baada ya kutoroka mtego wa polisi hapa Nairobi.
Baada ya takriban siku 8 za kutoroka mtego wa polisi, Zacharia Nyaora Obadia aliyetajwa kuwa mshukiwa mkuu wa tukio la unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya dereva wa kike katika barabara ya Wangari Maathai hapa Nairobi akamatwa. Kukamatwa kwake kukifuatia operesheni kali ya kimtandao iliyoendeshwa na maafisa wa upelelezi wa jinai DCI. Mshukiwa huyo ambaye kulingana na DCI anatambulika vyema kwenye kanda ya video iliyonasa kisa hicho cha unyanyasaji ulioibua hisia taifa zima, amesafirishwa jijini Nairobi kwa ndege alasiri ya leo ili aweze kufikishwa mahakamani. Zacharia amekuwa akitafutwa tangu juma lililopita kwa kutumia uchunguzi wa kidijitali na kunaswa na watu ambao wanafanya kazi na wataalam wa uhalifu wa mtandaoni katika maabara ya kitaifa ya uchunguzi wa kitaifa ya DCI. Operesheni ya kumfuata Zacharia na maafisa wa upelelezi imefikia kikomo, huku sasa safari ya kutafuta haki kwa binti aliyedhulumiwa ikitarajiwa kuanza. Tukio hili la Ijumaa ya tarehe 5 mwezi huu liliibua ghadhabu na hasira miongoni mwa wadau, kilele chake kikiwa msako wa siku kadhaa wahudumu wa bodaboda kwa lengo la kurejesha nidhamu barabarani. Safi Godana Mamu, Runinga ya Citizen, Nairobi.